Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda himself na kwenye Instagram naenda kama Shineda Infos, na niko hapa kwa ajili ya kukupa information zote za habari za kiburudani ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Na leo tunaruka na story ambayo inamhusisha msanii wa Bongo Flava Amber Lulu aka Amber Milimili. Na kama umekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye jamhuri ya watu wa mtandao wa Instagram, kumekuwa kuna story ambazo zinaendelea zikimhusisha Amber Lulu kutoka kimahusiano na Uchebe, na story hizo zinaendelea zaidi kuanzia wiki iliyopita, na siku ya juzi kupitia Insta story ya Amber Lulu, yeye mwenyewe alikanusha madai hayo akiandika, "Mimi na Uchebe wapi na wapi, au vipi bana?" So na jana kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV tulifanya mahojiano na Uchebe na akanyosha maelezo kwa upande wake kuhusiana na hizi tuhuma za yeye kutoka kimahusiano na Amber Lulu, na akasema ni njia tu za watu kama kutaka kumchafua Uchebe hivi kutokana na yale yaliyotokea nyuma. Haya ni maendelezo tu ya kutaka kumchafua ili aonekane kama hana maana, alafu kama watu wamshushe chini. So kwa upande wa Amber Lulu naye amenyosha maelezo kupitia EATV na EA Radio Digital baada ya kufanya naye mazungumzo. Kwa upande wake pia Amber Lulu amefunguka kuhusiana na swala la kuongeza maumbile yake kwenye mwili wake. Kama unamfuatilia Amber Lulu sasa hivi ukimtazama, kama kuna baadhi ya maumbile yake ameyaongeza hivi na amekuwa makubwa. So tumezungumza naye kuhusiana na hilo, nalo pia amenyoosha maelezo. Huyu hapa ni Amber Lulu anafunguka zaidi kuhusiana na tuhuma za kutoka kimahusiano na Uchebe, pia kuhusiana na kuongeza maumbile yake katika mwili wake. Mimi hapa naitwa Shineda himself. Usisahau kwenye Instagram nifuate kama Shineda Infos, pia kule kunakuwa kuna story na interview ambazo tumekuwekea. Alafu usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Any comment feel free, iachie hapo chini, alafu sisi tutakuja tutapita nazo. I'm out.
Kwa sababu kwanza kama ulivyosema idea nzuri, pia nilimpenda kwa hapa Bongo sijaona kama Mungu amefanya, so kitu kizuri kinapenda watu wengi, so nikajaribu kufanya ndio hivyo. Unajua kila mtu na mziki wake, kila mtu na mipango yake katika kazi. Sasa huwezi kujua mipango ya mtu mwingine. Kwa hiyo siwezi kusema eti kwa nini sijui na kuwa nyimbo za wasanii wa kike ni chache, kwa sababu naamini kila mtu ana mipango yake na ufanyaji wake wa kazi. Mimi naachia nyimbo kila ambapo yani kila ambapo naona sasa nyimbo na deserve kuachia. Hata kwa mwezi naweza nikaachia hata mbili tatu, kutokana tu na uwezo wangu wa kufanya kazi. Na limit ya kazi kiasi gani. Kwa hiyo na albamu kwa sasa hivi kwa karibuni msitegemee hiyo, kwa kweli siko tayari kufanya hivyo. Kwa sababu kama nilivyokuambia kila mtu ana ufanyaji wake wa kazi na jinsi plan zake alivyozipanga. Mimi plan zangu hazipo hivyo bado. Nadhani ikifikia mtajua na itakuwa hivyo. Haya mambo ya Instagram ushazoea, mimi hayanipi shida, sipenda kuyaongelea. Haya mambo sitaki kuyaongelea. Sitaki, sijui hata. Sijui hata cha kuambia. Nishazoea. Kazi nzuri tu kama mnavyoona, mabadiliko ya kutosha, nguvu ya kutosha, basi focus ya kutosha.
Na Amber Lulu sasa hivi kwenye picha zake anaonekana kama mtu fulani hivi ambaye kama watu wanasema amebusti machuchu zake, yaani chuchu zake kama amezibusti amekuwa makubwa ghafla, au kuna kitu anatumia.
Unajua kuwa kufanya chochote katika mwili wangu au kuwa ninavyotaka ni mimi. Kwa mimi naweza nikafanya chochote katika mwili wangu. So hata kama ni boost nifanya nini, hela zangu nifanya hivyo, ni mwili wangu, ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo sidhani kama wao wanawahusu sana, wao ni ndugu watazamaji. Waendelee kutazama kama wanavyotazama. Nadhani kuna kitu kinawahusu, hata ni boost hata lifike wapi langu na nimeamua mimi. Mwili ni wangu, pesa ni zangu, yani kila kitu nimefanya, maamuzi ni yangu. So yaani mtu anavyoongea sio nini, yani naona tu yeye anajipotezea muda. Mimi ndo nishaamua kuwa hivyo, wewe unatakaje? Wewe shabiki ni shabiki hadi wa mwili wangu, na niamulia hadi maisha yangu. Yaani kila mtu unavyoona yeye ndio hivyo hivyo. Mimi naona unyamwezi. Mbona mbele wakiongeza maziwa watu washangae? Mimi Bongo ije kwa maziwa ndo watu wanakomplain.
Kwa sababu labda ya tamaduni na mila za Kiafrika haijazoeleka kuona mwanamke anafanya swala kama hilo.
Mimi sio Mwafrika kwanza, mimi Marekani. Marekani.
Ila Bongo
Bahati mbaya kuja kutembea. Vipi tena hiyo? Nishawaambia ziwa ni la kwangu, hela ni yangu, mambo yangu ni ya kwangu. Kwa hiyo baki wao ndugu watazamaji, nitawaambia ni waendelee kutizama. Sijui ya mambo. Kama zipi?
Hizi kama watu wanakutuhumu, watu kudai kwamba unatoka na Uchebe.
Wewe mng'ang'ania huyu Uchebe, mimi sitaki mambo. Watajua wenyewe, hata nikiwaweka sawa na wasaidia nini, watajua wenyewe. Watajua wenyewe, yani kwa mambo ya Uchebe mimi sielewi.
Wewe lakini ushakuwa na ukaribu naye wote labda mpaka tunadhani hivyo?
Sijui hata kaka, sielewi.
Ushaikutana naye lakini?
Sijui. Sijui. Sielewi. Sijui hata mama Uchebe Uchebe. Yaani jamani mambo kamuzeni huyu nani Uchebe kamuzeni Shishi, mimi sihusiki na mambo ya Uchebe.